Waqalu alhamdulillah, waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Baada ya kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila himdi na kila sifa njema ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lipi? Alladhi adhhaba anna alhazan, ambaye kwamba ametuondolea uzito. Tumeashiria katika khutba zilizopita kuwa kuna hazan na kuna huzn. Huzn ni huzuni, hazan ni uzito, na hazan ni pana zaidi kuliko huzuni, kwa sababu huzuni ni moja katika mazito anayoyapitia mwanadamu. Kwa Mwenyezi Mungu ametuondolea uzito, sawa ni wa huzuni ama wa dhiki ama wa lolote lile katika mazito ya ulimwengu wa dunia. Sasa ametuingiza katika pepo ambayo kwamba la yamassuna fiha nasab, hatupatwi na dhiki, hatupatwi na tabu, hatupatwi na hamu ndani ya pepo kama hii. Wala yamassuna fiha lughub, wala hatupatwi na kuchoka. Kwa hivyo hapa tunapata somo kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa darul akhira, ameandaa pepo ambayo kwamba haina kuchoka ndani, wala haina dhiki na tabu ndani, wala hakuna ghamu na hamu ndani yake. Kinyume chake ni dar dunia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ni daru ibtila, ni sehemu ya mitihani hapa ambapo kwamba tuko ndani yake. Na mimi na wewe kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba tupo kuishi katika hiyo tabu. Walaqad khalaqna al-insana fi kadar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumemuumba mwanadamu fi kabad, katika taabu. Kwa hivyo mwanadamu ameumbiwa taabu, ni kitu ambacho kwamba atakuwa nacho daima.